Anazungumza. Unakumbuka vile Elijah alitambua Mungu hakuwa katika moto, katika upepo, katika mgurumo, lakini in the still small voice. Mungu alikuwa katika hiyo. Wengi wetu tuna miss kwa sababu kile Mungu alituambia kinaonekana hiyo haiwezi nisaidia. Niende tu alafu nitapona. Ukoma. Hapana, ukoma ni complicated. Hiyo inahitaji sijui muujiza aina gani. Lakini kutii tu katika simplicity. Wacha nikuambie, nikianza kukushuhudia ile mambo nimeona makubwa kutoka kwa kitu kidogo, na nyingi ya hizo vitu hata hazipelekani na baraka yenyewe. Nikisema hivyo namaanisha Mungu anaweza kuambia kitu cha muujiza ambao unapata ni wa pesa, lakini kile Mungu alikuambia hakina uhusiano na pesa. Na by the way hapo I think wengi wetu tumekwama sana hapo, because ikifika ni mambo ya pesa, ile tumekuwa psyched na roho ya udini ni ya kwamba lazima niwe Mungu alinizungumzia mambo ya pesa, panda pesa hii. Lakini sometimes anaweza kuwa alikuambia kitu tofauti na pesa. Sasa kwa sababu akili yetu ni ya kwamba inataka mambo complicated, tunaanza kujijazia, hapana, kama ni pesa ninataka lazima ikue hivi. Hii story yote ya kupanda mbegu ya aina hii na hii na hii imetokea hapo, because we don't think in the simplicity of God tunaweza barikiwa muujiza wa fedha tukiwa tumetii kitu kingine tofauti sana. Mungu anaweza kuambia enda utembelee mtu fulani. Unapotii, unaona walipokuwa wakienda, anafungua milango ya fedha, lakini kwa sababu wewe mawazo yako muujiza wa fedha na kutembelea huyu unaona kama asipelekani, hauoni the connection. Lakini wacha nikuambie, katika urahisi wa yale Mungu anafanya, hapo ndipo muujiza wetu wa kutii utapatikana. Bwana asifiwe sana. In very simple things. Unasikia tu Mungu anakuhimiza enda ufanye hivi. Nimekuambia mara mingi, kuna siku nilikuwa nasoma nikiwa Jokerio, Mungu akaniambia, saa hiyo sikujua ni Mungu. Unajua ile kitu nasemanga kitu. Nikasikia tu ka sauti, amuka enda kwa booth ile iko hapo kilimo nje. Unajua nyinyi hata hamjui booth ni nini. Kuna ile simu ilikuwa ya booth ya posta, na kulikuwa na mbili pale nje ya Kilimo Hall. Sasa ni mimi ninasoma, ninasikia enda kwa ile booth. Of course for a minute nikasema haki na shetani zinimujaji. Sasa anataka nianguke exam. Sasa badala ya kusoma mimi niende nikasimame kwa booth. Of course nikakemea hiyo sauti shindwe. Nitasoma kabisa na nitapita hii exam. Nikajaribu concentrate, amuka enda kwa ile booth iko pale. Nikasema sasa hii mithako. Sasa niende nikasimamange, nikaendelea kusoma. The last time nilisikia ni kama actually nimepiga. Amuka, nikaamuka. Boom. Thanks. It's honest, ni kama kitu ilinishika. Nikatoka bio. Sasa hapo kwa hiyo kadaraja ya Jokerio, nakumbukanga nilikutana na dada mwingine. Akaniuliza ni nini mbaya, unakimbia wapi? Nikamwambia nitakuambia baadaye. Nitakuja kwako baadaye. Lakini hata mimi honestly sijui nilikuwa nakimbia wapi. Nikaenda, nilipofika kwa kilimo, wacha sasa nianze kujiuliza, he, na ujinga zini mingi. Okay. So nimefika. So nilikuwa nakuja hapa kufanya nini? Hiyo booth, hiyo simu ikalia. Ikalia nikiwa nimesimama hapo, nikasema anyways, niko hapa. Siwacha tu nijibu hii. Nikashika. Hello. The other side ikasema, ikauliza, hapo ni sijui transport department Egerton. Nikamwambia hapana, at least ni Egerton University, lakini hii ni booth. Anafanya dada yake anafanya Egerton University Transport Department, anaitwa fulani wa fulani, na huyo ni ndugu yake ameumia, ako Kampala, amepelekwa hospitali inaitwa The Nile Cradle. Hiyo kitu sijawahi sahau. Na kabla azimie alitupea namba, lakini the last digit hatukushika. So tumekuwa tukijaribu kutoka 0 mpaka 9, tunakuta ni mahali pengine. Sasa kama at least hiyo ni Egerton, tafadhali enda transport department, uliza mtu anaitwa fulani wa fulani, mwambie ndugu yake Amelazwa the Nile Cradle Hospital, Uganda. Of course nikawekelea nini, alafu nikakuta, by the way, that is why I came here. So nikaenda transport, nikaenda nikauliza nani fulani anaitwa fulani, nikaambiwa ako pale, nikaenda nikusaidie aje, nikamwambia ndugu yako ako hospitali Uganda. Umejua aje? Nimepigiwa simu. Na mimi nikatoka nikaenda zangu. Sasa nikirudi ndio nikaanza kujua, by the way, hii kitu it has got nothing to do with me. Huyo mtu simjui, huyo mama simjui, na hata baada ya hapo sijawahi muona tena. Lakini Mungu alikuwa na test tu, kwanza sensitivity yangu katika roho, na pili kutii kwangu. Of course ni ile sasa unarudi ukisikia at least leo nimepita ka exam. Nimeambiwa niende kwa booth na nikaenda. I mean, ushawahi sikia hiyo kakitu ya we leo si Mungu arudi leo. I mean, leo ndio siku mzuri hii ya kufanyiwa assessment. Naweza sema leo nimepita test zote. Lakini hiyo kitu kimoja ilinifungulia mambo mengine ya kwamba for one nikaanza kujua hiyo ninaitanga kitu si kitu, ni roho wa Mungu, kwa sababu ni Mungu peke yake angejua hiyo simu inapigwa na hakuna mtu anapiki. Ni Mungu peke yake angejua ya kwamba the moment nitafika hapo nitasaidia mtu. Na some of the things I do today na kusikia roho ilianza na kutii kitu inaonekana unconnected. That's why nimekuambia utii katika urahisi. Mungu anakuambia kitu unaona hii, okay, hii nitafanya, lakini Mungu niambie ile inahusu hii. Hapana, wewe tii in simplicity. Jambo la pili, concentrate, weka makinika katika kufanya yale uliambiwa, wacha kushinda ukijiuliza itafanyika namna gani. How do you walk kwenda kuona kuhani? Eh? Si ni kutembea tu. So walianza kutembea wakipiga story. Sijui walikuwa wanaulizana nini. Na huyo mtu angalau si angetuombea, lakini as they went, walipokuwa wakienda. Kutotii inaanzanga na maswali. Kwa nini ameniambia niende? Kwa nini hakuniombea kama Bartimayo? Si walikuwa katika hiyo area tu walikuwa wanasikia vile wengine wameombewa. Kwa nini mimi ameniambia nitembee niende? Bartimayo alipakwa matope, wengine aliwaombea wakapona. Kwa nini mimi ameniambia niende? Let me tell you, ukitaka kuona baraka iliyo katika kutii, wewe fuata baba yako wa imani anaitwa Abraham. Maandiko yanasema kwa imani. Wakati Abraham aliitwa na Mungu kwenda kwa nchi ambayo hajawahi ona, hajui iko wapi, na akaenda. Ni mambo mara mingi, lakini unafikiria ilikuwa inakaa ama ingekaa namna gani? Saa hizi uone mzee amechukua, kwa sababu saa hizi sasa ni kuhama, ameweka vitu kwa pickup na watoto na mama, anatembea, amekuja sasa. Unamuuliza unaenda wapi? Mzee anakuambia nimehama. Umehama kwenu? Unaenda wapi? Sijui. Hujui mahali unaenda? Na kwa nini unaenda? Kuna Mungu alinitokea akaniambia hama. Huyo Mungu anaitwa nani? Unajua kulikuwa na miungu mingi. Anasema huyo si ile miungu ingine nilikuwa naabudu, huyu ni Mungu mpya. Hata wewe ungeenda ukisema aje? He, leo mnasemanga kuna wenda wazimu, leo nimekutana na mmoja life life. Lakini maandiko yanasema alifanya nini? Alitii na akaondoka akaenda. Wacha kushinda ukijiuliza itatokea namna gani? Okay, hii uponyaji itaanza aje? Mi nimekubali tunaenda, lakini itaanza aje? Nitaanza kusikia kajoto hivi. Itaanza tukifika kwa ile kona. The more unajaribu kuielewa zaidi, kuelewa Mungu ambao tunasema he is beyond description, more unaruhusu sasa sauti ya kuanza kuingiza mashaka na kuanza kutotii. Wewe tii, concentrate. Si ameniambia niende, wacha niende. In fact ungejua the outcome, si hata ungekimbia. Kwa sababu sasa unajua The earlier nikifika kwa kuhani, si ameniambia niende nikajionyeshe. Na kulingana na vile amesema, nikijionyesha kwa kuhani, kuhani atapata sina. So sasa ni mimi na mguu wangu. The quicker ninafika pale, ndio nitakuwa nimepona. Lakini wengi ni hiyo, wacha nikae kae chini, hata sijapona, sitaamkia tu kesho. Lakini unakuta the faster ungefika na huko, the faster ungekuta umepona for them. Hii mambo ya maswali mingi, we concentrate. Mungu amekuambia fanya hivi. Mungu amekuambia ni tii, toa. Matoleo ile amekuambia. Hiyo kushinda ukijiuliza, hii ninashindanga nikitoa kila mwezi, inanisaidia namna gani? Mtu mmoja jamaa alikuwa shule nyingine hapo karibu Rongai, alikuwa anatuuliza, aliletwa na mzee wangu wa kanisa. Unajua vile wamepambana staff room mpaka mzee akainua mikono akamwambia, hiyo maswali tuende kwa pastor akujibu. Sasa mzee, the non-believer, ni mwalimu wa CRE. Unajua kile anataka kutukalia nacho? Malachi anatuambia, mimi ni mwalimu wa CRE. Pastor, hata usifungue nitakukotia yote. Toeni, leteni fungu la kumi yote katika nyumba ya Bwana. Nitawabariki mpate baraka. Kiingereza ndio at least nakumbuka haraka. You will be blessed. You will not, mpaka storehouse sijae. Akaniuliza sasa wewe, wachana wewe sikujui. Huyu my colleague. Nimekuwa nikimuuliza, wachana na zile ambazo zimepita. Hizo ambazo amekosa mahali pa kuweka. Hata zile za kuweka mahali yako nayo ziko wapi? Of course unajua ni kaswali watu wanaulizanga. Ni ile unamwangalia, unamuuliza, okay, kwa sababu CRE define baraka. Kwa sababu wewe ni kama unahesabu baraka ni pesa. Define baraka. Of course akakwama. Nikamuuliza, wakati umeishi mwaka mzima hujakanyanga hospitali, kuna mtu kila mwezi analazangwa hospitali, hiyo unaitanga nini? Wakati hata saa hizi hujui watoto wako wako wapi, zile sarakasi wanafanya, wanarukaruka. Akaniambia hata achie hapo tu. Mtoto wangu juzi niliambiwa alikuwa anarukaruka juu ya shimo imewekelewa tu nini. Vile watu wanachimbua shimo alafu wanaweka tu nini ya miti, ati katoto kalikuwa anarukaruka juu ya hiyo majani na akakuingia. Lakini the next day pusi iliingia. Sasa anasema hiyo kitu ili hata mimi nilishangaa, nikamwambia sasa wewe ndio unajifanya mjuaji ati unataka kudefine baraka ni nini? Wakati maandiko yanasema nitakubariki ukose mahali pa kuweka, ati unaanza kusema bado I think hiyo Mungu hakumaanisha hivyo, alimaanisha hivyo ya kwamba wewe unapotii, unapoendelea na kufanya kile alisema, atakubariki. Wewe concentrate na hiyo. Hizo zingine vile atafanya, wachana nazo. Wewe concentrate, keep on walking. Let me use that statement. Si alikuambia walk, enenda ukajionyeshe. Wewe endelea kutembea. Vile utapona, yeye atajua. Because I tell you the truth, ukianza kuconcentrate, nitapona saa ngapi? Sasa nimepona degree ngapi? Hapana. Zingine zitapona instantly, zingine itaenda ukipona tu pole pole, haujui vile walipona, lakini maandiko yanasema walipokuwa wakienda wakakuta. Kumaanisha labda pole pole tu ama ghafla, whichever the method, walikuta hii kitu imefanyika, lakini ni wakati walikuwa wanaenda. Kwa nini unashinda ukiconcentrate? Wacha nione sasa nimetii siku moja, wacha nipime percentage ya baraka imefika wapi. Si nimetii hatua moja, wacha nione kama na yeye amenibariki hatua moja. Hapana, Mungu Yesu hakuwaambia mkifika ile kona. Wakati, there is something that God told me one time, nikiwa a bit frustrated, tukiwa Karura Forest. Nilikuwa nimeomba siku zangu zimeisha, sasa ninangojea nitoke kwa mlima. Lakini unajua ile ya kusema sasa nimekaa hapa wiki hizo zote Mungu hajazungumza chochote. Sasa ninatoka. So nikapaka kabaga yangu na nikaenda nikakaa chini ya mti. I mean ile seriously, Mungu siwezi kaa hapa hizo siku zote alafu nitoke tu. Namna gani? Si lazima uniambie kitu. Sasa nimekaa, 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 nimekaa. Saa 6 imefika, saa 7, saa 8, saa 9. Hai, kaanza kuona na tugari ya kwetu itaisha.
Unajua sasa kufunga iliisha, so njaa imerudi. Unajua njaa inakujanga ukimaliza. So wakati niko hapo, kuna mto ilikuwa hapo. I just nikaanza kusikia tu kwa mawazo yangu sauti ya, unajua vile mto ile maji vile inalianga kwa hiyo sauti tu. Alafu nikaanza kujiuliza, na by the way, si maji ni kitu kidogo sana, inatoanga hiyo sauti yote wapi? So mawazo yangu ikatoka stories za Mungu na za njaa, nikaanza kuconcentrate hii mto. Immediately it's like Mungu akaniuliza hii mto kitu, mvua ilinyesha ka drop kamoja moja, si ndio? Ilipogonga chini ka drop kakutana na ka drop kengine, tukaanza inaitwa mchiririko, tumichiririko ya maji hivi, kakakutana na kamchiririko kengine na kengine, kaka form. At least unaona umeanza kuona hii maji inaelekea hivi. Mo imeenda ikijoin hivi, inafika mahali inakuwa mto, inatoa sauti ikipita. Haya, mpaka nikasimama nijiangalilie mto. And then the Lord spoke to me. That is exactly how I am working in your life. Ni tumichirichiri tunaenda tukishikana hivi. By the time hiyo mto ifike pale chini, itakuwa waterfall inaweza generate stima. Of course nilitoka nikisema Mungu ameongea. And I tell you the truth, mpaka leo nikianza kukua discouraged nakumbukanga hiyo kitu. Naanza kusema sasa niko karibu kuwa discouraged, kumbe ile ka tributary kengine kalikuwa ka join tu pale kona hiyo ingine na ikue mto. So that's why I keep on going. Bwana asifiwe sana. Yeah. That's why we keep on preaching, because unajua aliposema enendeni, hakusema baraka itakuja saa ngapi, alisema tu enendeni. Na tunaenenda tu. Wiki hiyo ingine tuko Jamshoro na hiyo tu miji mingine, na tukitoka hapo tunaenda ingine. We keep on going. Tunapoenda ndio tutakuta tumepona, whatever it is. Wewe wacha kujiuliza. Mungu anakuambia wewe fanya hivi, nitakubariki. Wacha kushinda ati umeanza kufanya fanya. Ni kama ule mfano tunasemanga, ukikuta mtu amepanda mbegu yoyote, iwe ni mahindi whatever, ati na amekaa hapo, namuuliza ni nini mami unafanya? Jana nilipanda na ngojea zimee. Of course utamwambia haiendangi hivyo, lakini uko sure kutakuwa na nini? Harvest. Lakini hakuna mtu anakaanga hapo ati na rula leo imemea sentimita 3. Hapana. Yeye unaendanga shughuli zako. Unapita once in a while unaona imefika hapa, imefika hapa, imetoa kichwa, imetoa maua. Siku hiyo ingine unasema sasa pelekeni combine harvester, ngano imeiva. Lakini ulikuwa hapo ukiangalia inaiva namna gani? Mbona kutii unashinda ukitaka kujua inaendelea? Hii kutii inanisaidia namna gani? Just keep following. Mungu anakuambia wewe kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu. Wacha kushinda ukiangalia angalia. Wengine ni waaminifu kama mimi. Kila mtu anaenda kuona kuhani. Hapana, si wale wengine walikuwa wanafuata Yesu the other direction. Kuanza kujiuliza hii kuchoka, hii kutembea zao ni kuchoka. Yesu angeniponya tu mara moja. Hapana, anajua ni kwa nini. One of the things hata mimi sijawahi elewa na I stopped bothering, ni kutaka kumuelewa Mungu sana. Atakwambia kitu hata wewe haina logic. Lakini wewe fanya tu. Simplicity. Wewe fanya na usishinde ukishughulika na kwa nini wengine hawafanyi. Ama hii nitafanya mpaka lini? Hakukuambia mpaka lini, alikuambia fanya. As you do. Ye, wachana na Mungu. Yeye ndiye anajua vile atafanya. Yule mwimbaji aliyeimba wacheni Mungu aitwe Mungu alikuwa amepata huo ufunuo. Wewe unajaribu kuelewa Mungu namna gani? Ati sasa wewe umeniambia vile Mungu Abraham alikuwa anaambia Mungu. Mungu anamtokea anamwambia mambo mengine. Abraham anamwambia sasa hata wewe Mungu kuwa serious. Uliniambia nitoke kwetu nikatoka. Ukaniambia utanipea mtoto. Sasa kweli bado uko updated? Kwa sababu mimi ni mzee sana na mke wangu ambaye alikuwa tasa, si ati anakuwa myoung, anaendelea kuzeeka. So sasa our chance inaenda ikituponyoka. So Mungu akamwambia hapana, nitakupea mtoto.
Ai, mzee akafikiria akaona hapana, hizo ni jokes. Akamuuliza hivi, how will I know? Nitajua aje? Kwa sababu sasa mahali tumefikanisha sijui nitajua aje? Mungu akamwambia enda uniletee. Ilikuwa ng'ombe miaka 3 nini nini na mpaka ndege usikate mara mbili. Then maandiko anasema usiku Mungu si Mungu, a smoking fire pot ikapitia katikati na akamwambia sasa uzao wako, hata amwambii juu ya Isaac, uzao wako watakuwa watumwa miaka 400 Misri. You see, at the end of the day bado Mungu hakumjibu. Si yeye alikuwa anataka kujua how will I know? Hakuja akamwambia sasa itakuwa hivi, mke wako atapata mimba tu ghafla. Hapana, alianza kumwambia watoto wako wengi watakuwa watumwa Misri na nitawatoa huko. So that is how to know. Uniambie imemsaidia namna gani? Sasa wewe unashinda maswali mengi. Sasa Mungu, oh, unaniambia bado niendelee kukufuata, nitaolewa how? Sasa wewe unauliza Mungu how? Hati atatoka wapi nikiangalia hii kanisa? Mungu sasa ambaye anaweza ngoa mtu USA amulete hapa overnight. Mungu ambaye anaweza kukung'oa hapa hata wewe ujikute mahali ingine, ukute naye mtu ambaye amekuwa akiomba miaka, ama mwenye ulikuwa unadhani sasa. I mean, Pastor mwingine alikuwa anashuhudia, alikasirishana na Mungu akamwambia vile nimebrekiwa moyo na wadada, hiyo mambo nimeachana na sitaki unless huyo mtu atakuja amebingiria hivi. Sasa Mungu ni nani ukimwambia hivyo jamani? Hii ni true story by the way. Ninamjua hata ninaweza kuambia jina yake. So wamemaliza service, wamepeleka vyombo, vyombo yao ilikuwa inakaa basement. Wakati wametoka wakipanda, unajua vile tu stairs tunakuanga hivi alafu kanapiga kona hivi. Wakipiga landing ya kwanza, wadada wengine wako pale hivi wakipiga story. Mmoja na ka high heel yake akatereza hivi. Wacha agonge chini. Wacha kila mtu anasema shindwe, shindwe, shindwe. Hey, hey, hey. Sasa wakati alianza kuroll, watu wale wengine wote wakisema shindwe, kuna brother anasema praise God. Hallelujah, praise God, praise God. Dada ya wenyewe kwa stairs. Pa kuja kusimamishwa na miguu hivi. Akamshika mkono akamuinua. Akamwambia don't worry sister. Everything works together for good. Now, by the way, hiyo unaweza kosa kutoamini. Google story ya Kathryn Kuhlman. At least unajua huyo ni mtu Mungu. She starts a ministry somewhere. I don't remember the city. Then anaambiwa na watu wengi, shift this ministry to a different place. Akasimama akasema, mimi hapa sitoki. Chenye kinaweza kunitoa hapa ni kama hii roof itaanguka. Guess what? After a few months, hiyo roof ilianguka, service ikiendelea. Even the engineers could not understand imeanguka namna gani. That's when she realized, okay, I challenged God. Nikamwambia sitoki hapa mpaka nini? Roof ianguke. Imeanguka. Akashift. And that's where now she went to establish her ministry. My point is, stop bothering to understand how, when, through whom. Just keep walking. Just obey God. Yeye anajua vile atafanya. I mean, one of the things I keep on telling you, kuelewa Mungu, kujaribu kuelewa Mungu, it's foolishness because you'll never understand. Vile atafanya, vile ataconnect hii na hii, wachana na yeye. Akikwambia wewe enenda, wewe enda tu. Ataniponya namna gani? Atanijaza roho namna gani? Nitasikia moto, nitasikia. That is what hindered me from getting the baptism of the Holy Ghost for I think almost 3 years or even more, because I had these preconceived ideas. Nilikuwa nimeona vile watu shule wanaombewa rali wanaanguka, so mimi nilikuwa natarajia nitaanguka, na vile ninajijua kitu ya kuniangusha. Hey. So hiyo ndio nilikuwa najua sasa mimi na vile kuanguka si rahisi. Sasa nitajazwa aje?
So tunaombewa. Hakuna yule hajaniombea. Nimewekelewa mikono na Lai, nimewekelewa na Wairimu. Sipokei na sianguki. Nothing is happening mpaka nika give up. So wakati mmoja tukiwa hapa tukiomba, nimeombea, tumeenda ushirika B something. His home fellowship. Nikaenda nikapewa kuhubiri. Nikihubiri, host alikuwa na goita imefura hapa. Nikihubiri nikasikia tu kitu ndani yangu. Zungumzia hiyo goita. Mimi hata sikuwa najua hata huyo mama hajaokoka. So nikamwambia dada yangu, Mungu anakuponya. Akaanza kulia. Mimi sijui analia kwa nini. Kumbe anajiuliza sasa mimi hata sijaokoka, Mungu ananiponya namna gani? Right there before our eyes, hiyo goita ikaingia pu. Amen. That excited me. Sasa kile kilinisumbua ni hii. Najua kila mtu ako hapo excited. Nikasikia hapa lazima kuna mtu wa kuokoka. Nikasema nani anataka kuokoka? Huyo huyo mwenye anapona akainua mkono. Nikamwambia hapana, sisemi kupona. Akaniambia hapana, sijaokoka. Si ndio nilikuwa nimeita hii ushirika, hata sikuwa nimejua kumbe ati hata hakuwa wachache. Alisema leteni ushirika kwangu. Judas muende kwa mtu Jerusalem. Anyway. Nikamwambia piga magoti, omba nyuma yangu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, unisamee. Badala ya kusema unisamee, akaanza karabo shakata. Nikasema ngojea. Ngoja. Huwezi jazwa na Roho Mtakatifu kabla uokoke. Hata hujaokoka. Lakini the real issue haikukuwa hiyo. Ndani yangu the real issue was God, how dare you? Ujaze mtu na Roho kupitia mimi, aongee na ndimi na mimi bado sijaongea. So hata haikukuwa hiyo ya kumwambia hujaokoka vizuri, that hiyo ndio the public thing I said. But right within me the fight was between me and God. How dare you? In fact that was the thing. Unakumbuka ile ya Mungu alipitia wapi haikuja kukuzungumzia. Unajaza huyu aje na mimi ndio nimemponyesha na hata nikaenda nyumbani nimekasirika. By the way, mambo ya Mungu ni ngumu. Sasa kila mtu anaenda anasema hatujawahi ona huyo kijana ako na Mungu. Mimi nimeenda nikiambia huyo Mungu leo na mimi tumeachana. I mean, hiyo ni michezo. Watu wajazangwa na roho na mimi sijajazwa na kwanza amepona. In fact hata sasa hiyo ndio ilikuwa inafanya hata nikasirike zaidi. Alafu naanza kujiuliza, sasa ile nilifanya hiyo nimesoma kwa Corinthians, hiyo ni word of knowledge. Nilijuaje huyo mtu anapona? Ninawezaje kuoperate word of knowledge kabla niongee kwa ndimi? Na hiyo kitu ikanikula. Ungefikiria ati miujiza inafurahishanga kila mtu. Sio kila mtu. Hiyo haikunifurahisha. Nilikasirika wiki mzima. Hata morning devotion siendi. I mean, I was that angry. Siendi, siombi, sikuji hiyo maombi yako. Unatembeleanga, unawezaje kuniacha? So after one week ya hasira nikakuta, by the way, unajua unakasirikia nani? Hivyo ndivyo nilianza kujiuliza. Unajua hata hiyo goita inaweza nirukia. No, honestly. Nikasema, we, acha nirudi maombi. So nikakuja kwa forest nikatubu, Mungu nisamee, nisamee, hata kama huku nijaza ni sawa tu. Lakini nisamee, haki hiyo goita isiniingie, we nisamee. So I went to sleep. That night I saw the Lord stand next to my bed. Akaniuliza, sasa na hii kichwa yako ngumu. Unajua nilikujaza roho kitambo sana. Lakini wewe una resist kwa sababu unafikiria lazima mambo fulani ifanyike. Sasa nikaanza kumuuliza sasa, si hata wewe unajua hivyo ndivyo that's how we were brought up. Sasa I don't know anything better than that. Nimeamini kile nimelelewa. Lakini sasa wewe fanya hivi, nijaze tu. Hata kama wewe bypass hiyo mambo yote. Akaniambia ili nikutoe kwa hiyo kitu nitakujaza ukiwa umelala. And that's how I got filled with the Holy Ghost. Sijui ilikuwa what, Kwale 22 somewhere in Buru. Akaniguza tu hivi kwa uso. Nikasikia tu kakitu kameanza ndani, karaya bo shata rama saya kasha. Wakati alitoka nikaamuka nikakaa kwa kitanda, nikajaribu nikakuta ishikiki, nikachomoka. Nikasema wacha niende nikalipukie na hapo nje. Sasa nikiwa kwa stairs chini nikakutana na mlevi. Akaniuliza, pastor, hai, angalau usiuvae shati. Nikaangalia nikakuta haya.
Nimechomoka na kinyasa ndio naenda maombi nayo. Hata shati sina, nikarudi nikavaa, nikaenda pale, nikaguruma mpaka asubuhi. Wacha nikuambie, for 3 days ilikuwa ni revenge. I didn't speak any other language. Sikuwa naongelesha mtu. Nakutana na mtu kwa barabara, how are you? Ninajaribu kumjibu fine, nakuta abo shakata. Ninaenda nimenyamaza. Naenda kanisa, ninajaribu kukaa chini, tunajaribu kuimba, nakuta hakuna Kiswahili, Kikamba, hakuna lugha ingine nakumbuka. Nikakuta tu nikaraboshi kata ya ye. For 3 days. Then nikatulia sasa, nikarudi normal. Alafu nikajiuliza, it was that simple. Kitu nimeng'ang'ana miaka. Lakini unaona nilijazwa nikiwa nimelala, ili nisingojee ati kwani umelala utasikia nini? Moto wapi? Just keep obeying. Keep walking. Wachana na hii how it will be, wachana nayo. Mungu ataniponya aje, wachana nayo. Atanipea pesa aje, wachana nayo.
Thank you for joining us on this broadcast. For more information, prayers or consultations, contact us through the numbers on your screen. You can also visit us on our branch in Egerton. Thank you and God bless you.